Angela, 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 Angela.
Uba unaweza kumsahau japo kwa umeachana, unaweza kumsahau kabisa kirahisi rahisi.
Mna kumsahau ni vigumu sana. Oh, kazi ni nyingi na kazi ni kubwa ambazo zipo, lakini tunataka kwanza tuposti hii ili tuangalie kama watu wataipokeaje, afu hayo mengine ndo anafuata ya.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yes, habari mambo vipi mwanafamilia wa Sadi TV, ayopo uko poa na Angela ndo habari ya mjini siku hizi ambayo inaandaliwa na Tigers Music baada ya kuhamisi siku nyingi. Rich Kelo akaona sio vibaya yeye na kundi lake la Tigers kuandaa kitu kikubwa ambacho kinaitwa Angela. Na kama unavyoona tupo kwenye mandhari ya maandalizi ya video. Mimi ni Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya. Wanangu wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zensen kutoka Zen Family, na siku hizi wabongo wanapenda kuniita Msela Kapensi. Nyuma kamera bana niko na mtu mbadi sana. Ilo usahau kusubscribe, kushare, kulike na comment, tutakuwa na sisi kijanja sana. Isikawize bana, niko na mtu aliyetupia jezi la Brazil pamoja na Angela wake, au sio? Cheki tu Brazil Brazil hadi kofia mwanangu. Wanaambia hii video sio ya kukosa, na sasa itapostiwa kwenye channel ya Tigers Music, na kama itakuwa ni tofauti na Tigers Music, Richard atatuambia siku ya leo kwa nini atufiche bana, na siku nyingi alikuwa yupo kimya. Siku leo nimemnasa kwenye 18 za Spy Mkorofi. Na kwa jenze baba.
Safi.
Uko poa?
Amani kabisa.
Bana, hii video ya Angela kwanza ambayo inafanywa shooting siku ya leo, labda alileta idea ya kufanya hii video, maana imefanyika kwenye group la Tigers Music na wenzako wengi bado wanashoot upande wa pili kule, labda aliiandaa hii alikuwa ni nani?
Oh, kazi ni ya Tigers lakini ambaye ameandaa mazingira ya video nikizani ni Spy Mkorofi.
Spy Mkorofi. Yes, kazi ya Tigers Music ambayo alitoa idea alikuwa ni nani?
Idea audio, unajua si mara nyingi waga tukifanya tupo mazoezini ndo waga tunapata idea kubwa. Ya, kwa siwezi nikasema eti kwamba alitoa idea ni mtu mmoja, hamna. Hey.
Na labda baada ya Tigers Music kuwa kimya muda mrefu sana, labda mnatuandalia kitu gani kingine tofauti tofauti na Angela? Kazi nyingine ambayo itakuja yenye nguvu ambayo nadhani itakuja kufunika Angela, labda ambayo tawafanya mashabiki wa Tigers Music tena kukaa attention kwanza, kusubiria kazi muda wote kama alivyokuwa anasubiria kila leo.
Oh, kazi ni nyingi na kazi ni kubwa ambazo zipo, lakini tunataka kwanza tuposti hii ili tuangalie kama watu wataipokeaje, afu hayo mengine ndo anafuata ya.
Rich kama Rich, kwenye mandhari kama na ili yakamilishe kabisa hapa ili cost Tigers kama shingapi?
Ni mandhari kama haya vitambaa. Spy ndo anaweza kujua.
Kwa tuseme mlikongoa mpunga mrefu kama wewe Spy fanya ya kwako sasa.
Sisi waga tunafanya mazingira, tunakongoa mpunga, tunamwachia mtu alafu yeye ndo anajua kitu gani ambacho kinahitajika kwenye shooting.
Yes, na labda kwenye video ya Angela sasa naona umetupia vitu vya Kibrazil. Labda kwenye jezi ya Brazil na rangi za Kibrazil, kitu gani ambacho kinakuvutia hadi ukaamua kuvalia sare wewe na Angela wako?
Cha kwanza tuseme mimi nilipenda tu, niliona nikivaa hivi ni kitu cha tofauti na tukivalia hivi itakuwa imetoka. Ya, ndio maana hata na wewe ukiona hivyo unasema kweli
Yes. Na labda hii video itapanda kwenye channel ile ya Tigers Music au itakwenda tofauti na Tigers Music?
kazi yenyewe itapanda kwenye channel ya Tigers Music.
Okay.
Yeah.
Na labda kwenye channel ya Rich Kelo Mwana Locha mwenyewe sasa tutegemee kupata vitu gani kule kwenye channel yake, maana kumepoa siku hizi.
Kusema kweli channel yangu imepoa na bado sijatumika video ya kwangu peke yangu, bado na post ma audio. Ya, kwa bado napambania kwanza Tigers, account yangu iko pale tu muda wote. Nikifanya kazi na post.
Okay, labda mama mtu Angela, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa? Asi umependeza.
Asante.
Labda msuko umekosa kama shilingi ngapi?
Maji ya moto hii bro, bunda 3,000 afu ni bunda 10.
Bunda 10, alafu bunda moja 3,000 kwa haraka haraka hapo kama 30.
Hivyo.
Nipatia. Okay, naona umepiga tattoo hapo mama mtu. Labda ilikosti kama shilingi ngapi tattoo nayo? Ambayo imeandikwa Darling Queen.
Sijui. Mimi sijui ilikuwa.
Aligharamia ba mtu ama nani?
Wanipigie tu simu chochote tatu nikaenda.
Yes. Labda kwenye kuja kuperform kwenye video ya hii ya Angela ambayo imefanywa na mtu mkali sana ambaye ni Rich K Romana Rocha, au sio? Wewe kama wewe ulimuomba kama kiasi cha shilingi ngapi hivi ili upate nafasi ya kuperform kwenye hii video? Na maana naona maandalizi ni makubwa sana hapa, kumemwagika mpunga.
Masuala maandalizi ya kuhusiana mimi na Ikela tunajuana sisi kama sisi.
Lakini kwa mapigo yalivyokuwa, yani ilikuwa kama mtu na girlfriend wake. Labda mna ukaribu gani wewe na Rich Kelo?
Hatuna karibu yote, ni kazi jamani, niko kazini na ndio unajua ndio kamwimbia Angela, Angela wenyewe ndio mimi hapa. Lazima.
Kwa tuseme wewe ndo Angela. Jina lako la ukweli kabisa wewe ni nani?
Mimi jina langu la ukoo Mbox. Ila tukienda la
Makazi.
Darling kwenye ile hapa.
Darling. I say Rich Kelo nadhani ndo amehusika kuchapisha hiyo tattoo. Si eti mwanetu tuambie.
Hamna. Sio hivyo.
Sio kweli mzee.
Yeah.
Anavyojua mimi Rich Kelo wa moto sio wa baridi.
Mimi mwenyewe yani sijawahi kupiga tattoo sana. Nawezaje kumruhusu mwanamke apige tattoo na mimi sijawa naye?
Ni vigumu mzee.
Vigumu sana ya.
Labda kitu gani ambacho kipendi kwenye tattoo?
Au tuseme mimi sio kwamba eti nachukia kupiga tattoo, lakini ni kitu ambacho sijawahi kufikiria.
Okay, lakini tattoo na maumivu yake, muulize Angela atakwambia.
Mimi najua.
Labda ilikuchukua kama dakika ngapi maumivu ya tattoo kuisha mzee wangu?
Jamani, tatu nauma tu. Maana si kuna santimu hadi sehemu nyingine damu inatoka. Maana unaweza kupitisha mashine siku moja na rudia hata mara tatu.
Labda uchungu wa tattoo na uchungu wa kujifungua upi mkali sana?
Achana na uchungu wa kujifungua.
Kujifungua mkali. Lakini dakika kadhaa unakuwa umeisha.
So yani hata ingekuwa ni dakika 5 na unaisha, lakini ni mkali sana uchungu.
Labda kwenye maisha yako sasa, tofauti na kazi ambayo unaifanya na Rich Kelo, kwenye maisha ya nyumbani huko, kitu gani waga ambacho kinakuvutia sana kwa Brazilian huyo, au sio? Ukicheki hata rangi yake ni ya Brazil, sio rangi ya Tanzania hii. Wabongo wameibia hapa.
Mimi sijui, maana mimi mambo ya sijui ma president ni mimi sijui.
Okay, kwenye maisha ya kawaida huko nyumbani, kitu gani ambacho kinakuvutia kwa huyu msela?
Kwanza ni shemeji yangu.
Shemu kama shemu, uimbaji wake.
Rangi kwa mbali hivi.
Labda mzee baba Rich Kelo, ni tukio gani ambalo utakuwa usahau kwenye maisha yako ya kupenda, tukio ambalo huwezi ukasahau kabisa? Sio fulani la kizushi.
Swali kidogo sijakuelewa.
Tukio ambalo limewahi kutokea au mtu ambaye umewahi kuachana kabisa lakini vigumu kumsahau kwenye maisha yako.
Ya, inawezekana lakini naweza nikawa kweli tukio nalo, lakini sio ya kuongelea kwenye ya siwezi ni alipo.
Alipo kabisa. Upande wa pili mtu
Ufanyeje?
uba unaweza kumsahau japo kwa umeachana, unaweza kumsahau kabisa kirahisi rahisi.
Ah, mna kumsahau ni vigumu sana.
Okay, Tigers pia nina swali moja. Hivi ikitokea fursa Nyagumana anahitaji mrudie kama mlivyokuwa zamani au sio? Akahitaji mkafanye kazi pamoja sasa. Mnafanya kazi pamoja au ninyi mnasema tunasema Tigers kama Tigers?
Kitu kurudi kwanza sidhani kama kuna ambaye anaweza akaitika. Ya, kuna mwenye anaweza kukubali.
Kwa nini? Maana pale sasa hivi kuna nafasi kubwa.
Hamna bro, shida sio kuona sehemu kwamba kuna manufaa ndo unakuwa na ile tamaa, hapana. Najua mtu anaendaga sehemu pale penye anajua anaweza kaenda pale akafanya kazi kwa amani, ndio vizuri.
Na kwa nini Rich Kelo kama Rich Kelo mziki wa vibe sana waga yani haukuingii? Maana wewe unakuwa ni mzee wa love story sana. Kitu gani ambacho unakipenda kwenye love story? Na usiimbe kama wanavyoimba wengine muziki ya fujo sana, wengine fujo nyingi. Na hisi ndio kitu ambacho kinakufanya ushindwe kushiriki kwenye makundi kadhaa.
Mimi kusema kweli, kwanza namshukuru Mungu alinijalia sauti na uimbaji pia waga najitahidi japokuwa sijajua vizuri. Lakini mtu waga naimba kile kitu ambacho najua hii ndo hivi ndo nawezaga, nikiimba hivi waga naweza.
Yeah.
Lakini siwezi nikaforce yale magoma mengine akina Nyago si vile vibe sana. Siwezi nikaforce kwa sababu vile sio nani yangu.
Asante sana. Labda Rich Kelo, swali fulani tu naomba unijibu mzee baba kama kawaida. Hivi ingekuwa Rich Kelo wewe ni wa kike na rangi yako hiyo nyeupe, unadhani ungekuwa ni mshangazi wa watoto wangapi kwa sasa?
Siwezi nikajua kwa sababu umetoa ni mfano.
Asante sana. Haya, nilikuwa na Rich Kelo wala Locha hapa, mtu mkale amefanya kazi kubwa hadi sasa anazidi kuwakilisha Ebembe to the world. Na sio Ebembe tu, anaimba yani style zote ambazo unazijua wewe anazikanyaga. Mwamba amebarikiwa kuwa na sauti nzuri na nyororo kwenye maisha ya kimziki. Oye wewe Rich, waambie wadudu wa upande wetu kitu kimoja siku ya leo.
Hao niwaambie napenda tu sana na pia wawe tayari kupokea kazi ambayo inakuja Tigers Music, naitwa Angela. Yeah.
Labda Angela, sasa tuambie tutegemee kitu gani kutoka kwako? Kazi nyingi ama vipi au unaishia kwa hii?
Kazi zipo, kazi nafanya na nitaendelea kufanya.
Angela, mbona una kasauti kazuri kama ka Rich Kelo hivi, ukiimba mtatengeneza kitu fulani, mtatengeneza bomu.
Sio kweli.
Ndio hivyo bana. Oya wewe nisikuchoshe sana, ulikuwa nami niite Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya. Wanangu wa Korea wananiitaga John Uni, wanangu wa China wanasema na mimi kuniita Zenshen kutoka Zen Family. Siku hizi wabongo wanapenda kuniita Msela Kapensi. Nilikuwa na Brazilian nani huyo? Rich Kelo na Angela wake. Unajua bana, maisha bila kujituma, bila kupambana, kutoboa ni vigumu sana. Rich kama Rich nakwambia kwamba kurudi nyuma ni vigumu sana. Yeye anasonga mbele kutafuta njia ya ukweli na ya uhalali. Mwanaume ni kupambana. Why asifight yeye kama yeye na kufikia malengo. Asante, tukutane siku nyingine. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.